Imekuwa ikifanya kazi katika maeneo 17 kufanya uondoshaji wa shehena bandarini katika bidhaa 17, lakini kutokana na mabadiliko ya sheria ikapelekea ikapunguziwa na kufanya kazi katika maeneo matano tu, ambapo maeneo hayo ambayo pia yanatufanya tuwepo leo hapa ni makinikia, ni vipuli ama mashine mbalimbali ambazo zinatumika kufanya uchimbaji madini na migodini, lakini vile vile kemikali zote ambazo zinatumika kufanya uchimbaji katika maeneo ya migodi. Lakini si hilo tu, pia ni silaha na vilipuzi. Na si hicho tu, pia viumbe hai, lakini specifically katika wanyamapori.
TASAC kama wadhibiti wa huduma za bandari na usafiri kwa njia ya maji, tunashughulika na cheni nzima ya usafirishaji, kuanzia yule anayesafirisha ambaye tunamuita shipa, lakini pia yule anayehakiki mzigo unaobebwa kwenye shehena ambaye ni gross mass verifier, anayehakiki huo uzito, lakini utaona pia yule pale ambaye anabeba ile shehena, mwenye meli, wakala wa meli, shipping agents, pia huwa tunakuwa tunamdhibiti. Lakini utaona kwamba ile bandari husika inayopokea ule mzigo na inakokwenda kuhifadhiwa baada ya kutoka bandari, kwa maana bandari kavu pamoja na bandari yenyewe rasmi, pia tunamdhibiti. Lakini pia kuna yule wakala wa forodha, clearing and forwarding agent, ambaye anashughulika na ushughulikiaji wa nyaraka za usafirishaji wa ile shehena, ambaye pia anahakikisha kwamba tozo zote na kodi zinazostakiwa katika shehena hiyo zimelipwa na nyaraka zile ziko katika hali inayotakiwa. Huwa tunafanya kaguzi mbalimbali kwa kuzingatia kwamba waweze kukidhi vigezo na taratibu ambazo zimewekwa ili huduma wanazozitoa ziweze kuwa bora na wanaotumia waweze kupata huduma hiyo bila matatizo yoyote wala vikwazo vyovyote. Lakini pia tunasimamia tozo ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba zile tozo ambazo zimepitishwa na kuidhinishwa na mamlaka yetu ya TASAC basi zinatekelezwa kama inavyotakiwa. Lakini pia tunasuluhisha migogoro panapokuwa na malalamiko yoyote baina ya watoa huduma, basi sisi kama wadhibiti tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba migogoro hiyo inatatuliwa na kwamba wanapata haki yao stahiki.
Sababu kubwa iliyotuleta hapa, ikiwa kama jukumu letu sisi ni kusafirisha, kufanya clearing and forwarding ya mitambo inayofanya kazi kwenye madini, lakini pia kemikali zinazotumika katika kuchenjua madini na usafishaji wake. Hivyo tumeshiriki kwa dhima kubwa ya kutoa elimu kwa wananchi na kuwajulisha wananchi wa Geita kuhusiana na shirika la wakala wa meli, majukumu yanayotekeleza hasa katika upande wa madini, katika kusafirisha vifaa na makinikia ambayo inatumika katika uchimbaji wa madini.
Tuna bidhaa takribani 5. Bidhaa hizo ni pamoja na silaha pamoja na vilipuzi, lakini pia kuna makinikia, lakini pia kuna nyara za serikali, lakini pia kuna wanyamapori, lakini pia kuna kemikali zinazotumiwa na makampuni ya uchimbaji wa madini. Hizo ndo bidhaa mahususi ambazo tumebaki nazo kama TASAC ambazo tunazisimamia. Na hizo bidhaa ambazo tumekabidhiwa kisheria, maanake hazina ushindani. Bidhaa hizo zikiingia nchini au tukipata bidhaa kutoka nchini, basi sisi kama TASAC ni watu pekee ambao tunapaswa kuzifanyia ugomboaji na uondoshaji pale bandarini au export.